Yaani mambo ya umtaa kuna kuelekea. Asubuhi unaweza ukaamka mkono hauna.
Oh, nasema mkono. Yaani unaamka yani chiba mguu huna. Ninavyokuambia. Umtaa yani acha.
Yaani dada hatupoi. Linalala hili, linaamka hili. Yaani kila siku linavumbuka jambo jipya. Yaani hadi sielewi. Unajua sielewi?
Sasa mambo sasa yataisha lini?
Sasa yule ng'ombe wote wa ule mzee. Mzee alibiwa watu ng'ombe zote.
Anyie. Ambona amesimama kama mlingoti? Mimi nakaa nasubiria mpaka sasa hivi saa ngapi? Maana mimi nipo nyumbani nasikilizia, mnakuja hapa mnakuja hapa, hamtokei. Haya, mimi nisingekuja hapa tungeenda saa ngapi? Yaani hawa wanachama wenzetu watakuwa wanatusubiria sisi tu.
Hivi wewe hujui kinachoendelea?
Wewe acha tu Daneema. Ng'ombe wa mzee Walidi wote wamekufa. Unasema?
Jibu langu kimeacha majeraha moyoni, jibu langu kimevunja urafiki wa zamani, tulikimbiza hasira.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu nina jambo ambalo limenisumbua sana. Kuna mambo yanajitokeza ndani ya hii kata, hata pia kuna jozi zingine ambao watu wanapata za ajabu ajabu. Na nikikumbuka jana wametoka kuniambia ng'ombe zote za jirani zimekufa kwa mazingira ya kutatanisha. Nafananisha matukio, naona kuna kitu ambacho kinafanyika hapa ambacho hakieleweki. Kwa hiyo wewe kama mzee ambaye una miaka nyingi hapa, unaweza ukajua siri kuhusu hili jambo. Hebu naomba tueleze kwanza mzee wangu.
Kweli mwanangu, unayozungumza. Hapo zamani mji ulikuwa na matatizo sana, na hayo matatizo yamesababishwa na familia mbili tofauti, na hizo familia mbili ndio chanzo cha matukio yaliyojitokeza yote haya.
Yaani ng'ombe 11 wote wamekufa.
Ehe, ng'ombe wote unaowajua wewe wote hizi dedi.
Labda tu niwaambie ndugu zangu, huu mtaa kweli umechafukwa, tena umechafukwa. Kaeni kwa kutulia na hivi vibunge vyenu hivi visiokuwa na sababu, shauri yenu. Kuna alama, yaani inamaanisha kuna hatari mbele inakuja.
Basi tuondokeni tuendeke tu kunakostahili kwenda. Maana sije tukakaa hapa yakatokea majambo mengine. Twendeni tu jamani.
Aya, tuondokeni.
Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo tuwe pole. Hizi alama zinazoziona zinaonesha kuna kisasi kikubwa kinakuja mbele.
Sawa mzee, tumekuelewa. Acha mimi niwaache.
Hivi mbona kile napotamani kutafuta kujua kweli kuhusu hili jambo sielewi? Na kuna siri gani ambayo imejificha ndani ya hii kata? Hata pia kuhusu wazazi wangu, natamani kujua nani muhusika, lakini nimeshakosa jibu. Sasa inabidi nitumie nguvu zangu za ndani mpaka nitagundua na kujua ni nani muhusika.
Kaka, vipi tena? Kulikoni?
Ndugu wangu, mimi nipo sawa, wala sio na hofu.
Naomba uniambie mimi mdogo wako, usinifiche. Maana jana hukulala, umekesha usiku mzima. Na leo nilitegemea labda nitakukuta ndani umelala, lakini nakushangaa upo hapo tena upo kwenye dimbwi la mawazo. Naomba uniambie kakaangu.
Mimi ni mwanaume mdogo wangu. Kichwa bila mawazo ni sawasawa na peni isiyokuwa na wino. Ila kwa hiyo sio na wazo,
Sawa kakaangu. Kama labda unafikiria tu vitu vizuri sawa, ila mimi naomba usinifiche chochote. Mimi ni mdogo wako. Usiponiambia wewe nitaambiwa na nani sasa?
sio na wasi.
Haya sawa.
Sifa,
Abe.
nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Ndio maana wahenga wanasema kubali wito, kataa maneno. Ila kwa uzito wa maneno yangu najuta ya kubali. Ila nisikupotezee muda, nitaka nizungumze kile ambacho kipo ndani ya moyo wangu kinachonisumbua sasa hivi. Kweli Sifa, wewe ni mwanamke umeumbika, ndio maana nina 100% ya kukusifia wewe. Sifa, nilipokuona kweli nimeona moyo wangu umefarijika, nimepata amani katika moyo wangu kwa kukuona wewe. Ndio maana sina wasiwasi kukuambia kuwa nimekupenda.
Nelka mpenzi wangu, uko sawa wewe? Au uko sawa? Kila nikija nyumbani kwenu namkuta tu dada yako. Kila nikija au. Kila nikija au. Ina maana salamu hii si ya kugai. Upo kimya sana mpaka naogopa. Naomba uniambie. Eh?
Neema, kiukweli nina mawazo mengi sana mpaka nimeshindwa kujizuia, kwa sababu kuna mandoto mengi ambayo nayapata, lakini nakosa ufafanuzi. Muda fulani najikuta nikilala nasikia wazazi wakiniita wakiomba msaada, mpaka hata nafsi yangu naiona nikizungumza na nafsi yangu. Tena mambo ambayo wanaonieleza ni mambo ya kutisha na ya ajabu. Najikuta mimi nimeishi kwa wasiwasi, najiuliza, lakini sipate jibu. Nashindwa kujua kama nini ambayo inayoendelea kwa hii jambo. Kuna kisasi kikubwa kinakuja, na inaomba niwe makini kwa sababu nina adui mkubwa, tena ni wa karibu na mimi. Yaani muda fulani nikifikiria nakosa nifanye nini, natembea lakini sina amani. Leo ikitokea nife, Sifa mdogo wangu atabaki na nani?
Nataka siku moja tukajenge familia, ukanizalia watoto weupe kama wewe, warefu kama wewe. Itapendeza sana Sifa.
Sawa, mimi nimekuelewa na nimekusikiliza kwa makini sana. Ila ninachoomba tu unipe muda wa kutosha kulifikiria jambo lako.
Wow, nitashukuru sana kunipa nafasi kwako.
Sawa, basi mimi naomba nikuache, maana kule nimeondoka bila kumpa kaka taarifa.
Anaweza akapatwa na wasiwasi. Unajua tena tupo wawili tu.
Haya, sio shida.
Aya, sawa.
Nelka, usiseme hivyo. Aya, utamwacha na mdogo wako na nani? Na mimi je, mke wako mtarajiwa utaniacha na nani? Tafadhali Nelka, mimi ndo nakutegemea wewe. Baada ya Mungu, wa pili ni wewe. Tegemeo langu lipo kwako. Nimejitolea maisha yangu yote, nimekukabidhi wewe. Nahitaji tuwe na familia, nahitaji tufunge ndoa. Unavyosema maneno kama hayo, mdogo wako anakutegemea, mimi nakutegemea. Mimi nakuelewaje eh? Usiseme hivyo mpenzi wangu. Alafu mimi najua ni ndoto tu, wazazi wameshafariki. Nelka, tafadhali naomba upunguze mawazo, hatari kwa afya yako. Alafu mimi naogopa kama mwanamke, nafikiria mengi, nafikiria labda una wanawake wengine unaopata zaidi yangu, au unitaki tena. Nateseka. Tafadhali naomba usiwe na mawazo. Niahidi, niahidi mpenzi wangu.
Hiyo ni kweli Neema. Nitajitahidi kujirudisha kwa hali ya kawaida ili kufanya mambo mengine.
Kweli
Kweli nakuahidi nitarudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Walitukataa wakatuona bure, lakini wewe uliona thamani yangu moyoni kule. Leo nasimama nakumbuka tulipotoka, na moyo wangu unasema asante sana. Fololo
nashukuru kusikia hivyo.
Usijali.
Sasa mpenzi wangu, mimi nilikuwa na kazi nafanya nyumbani, nikaja tu paka kwa kuona ukimya sana. Kwa hiyo wewe niache kwanza niende.
Kwa hiyo sio na hofu, nakupenda sana.
Nakupenda
Ila jitahidi ukienda jioni nikute nyumbani.
walitukataa wakatuona bure, lakini wewe uliona thamani yangu moyoni kule. Leo nasimama nakumbuka tulipotoka, na moyo wangu unasema asante sana. Fololo Fatile, nakupenda sana, wewe ndo kila kitu moyoni mwangu mama. Ulinisimamia hata dunia iliponigeuka. Leo tunafurahia.
Nyundo, habari?
Salama, shikamoo.
Hapa kwema.
Wema mama.
Karibu.
Asante.
Naweza kuzungumza na wewe kidogo, maana nilikuwa na shida na wewe. Nilikuwa nataka nikutane na wewe tuzungumze kidogo. Unajua nimesikia tu nizungumze na wewe. Na kusikia kwangu kuzungumza na wewe ni kwamba ninazungumza na wewe jambo zuri tu, sio jambo baya, ni zuri kabisa. Nilikuwa nataka nikushauri kitu. Nataka nikushauri kwa sababu ndani yako nakuona una kisasi kikubwa juu ya mambo yaliyoipata familia yako. Kwa hiyo nilikuwa nakushauri hilo jambo unalotaka kulifanya juu ya kisasi kikubwa kilichokuwa ndani yako, nilikuwa nakushauri hilo jambo uachane nalo, yaani usilifanye.
Baba na mama, nawaombeni, naomba mniambie ni nani aliyekuwa nyuma ya kifo yenu? Najiuliza sana, natafuta majibu lakini nimeshindwa. Nawaomba sana wazazi wangu, nataka kujua. Wazazi wangu, nipo tayari kupambana kwa sababu ya kujua ukweli, na nipo tayari kwa kuweza kulipa yale mabaya ambao waliowatendea.
Usilifanye hilo jambo kwa sababu unawezekana ukalifanya ukapata hasara zaidi mara mbili ya vile ambavyo ulikuwa unategemea. Nikushauri tu kijana wangu, achana na mambo ya kisasi ili uweze kuwa salama na wewe usiwe na kisasi ndani yako.
Nakujua vizuri sana we mama. Sasa sikiliza nikwambie. Sitaki kuingilia mambo yangu. Kama kazi yako imekushinda, nenda shambani ukalime. Sio kunifuatilia maisha yangu. Kwa nini unifuatilie?
Nilikuwa nakushauri tu kama kijana wangu, ila kwa sababu hutaki, usije kujuta baadaye. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza eh?
Samani ya nini tena? Na ukiendelea kunifuatilia, utanijua mimi ni nani.
Endelea kufikiria kijana wangu, afu utarudi kuniambia.
Unajua kuna mambo mengi ninayafikiria, kile napotamani kupata jibu nashindwa. Najua wewe ni rafiki yangu, na kitu kingine najua mwanaume lazima apitie changamoto, na kuna changamoto nyingine ambayo unaweza ukapitia lakini ukakosa namna ambayo unaweza ukaitatua. Mimi naishi kwa mambo ya kujiuliza, natafuta jibu lakini sijawahi kulipata. Ila natumaini kwa wewe rafiki yangu unaweza ukaniambia neno na ikaweza kuniongezea akili na ufahamu ya kuzidi kutafuta jibu la moyo wangu.
Pole sana rafiki yangu, pole sana kwa changamoto unazopitia. Wahenga wasema kivuli huandamana na mtu, lakini si kila kivuli ni rafiki wa mtu.
Naelewa, lakini navyojua mimi, mti mwenye matunda ndio hupigwa mawe. Kwa hiyo mimi nitaendelea kujifunza jambo moja baada ya moja na nitafikia mwisho wa jibu langu.
Ni sawa Nelka, lakini wahenga wao walisema macho huona mengi kuliko mdomo unavyosema.
Ni kweli Nyundo, ila muda ndio utaongea. Ukweli usafiri polepole, lakini ujumbe ufika.
Jibu langu kimeacha majeraha moyoni. Jibu langu kimevunja urafiki wa zamani. Tulikimbiza hasira, tukaacha upendo nyuma. Leo tunalia majivu ya ndoto zilizoteketea. Usiache chuki ikujenge nyumba, usiache hasira.